Filamu inaturudisha nyuma kabisa ambapo inajaribu kuzungumzia mwandaaji wa mashindano ya wapambanaji ya boxing anayefahamika kama Jack LaMotta. Hii ni mwaka 1970. Jack LaMotta ambaye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamejipanga kabisa. Picha hili ni Raging Bulls, moja kati ya picha kali kabisa. Historia inaanza ambapo historia yake kabisa anavyozungumza ilikuwa inazungumzia kuhusiana na LaMotta kama nilivyokujuza, ambaye yeye alicheza kama De Niro, ambapo anazungumzia kuibuka na kupanda, ni anazungumzia ile kufufuka au niseme na kufa. Hii inamaanisha ni kwa masuala ya kukua na kushuka hapa, ambapo katika boxing zake alizozifanya amejaribu kuzungumzia jinsi gani ambavyo alikuwa ana range kwenye kushuka katika maisha pamoja na kupanda kimaisha, na hii yote ilikuwa ni kutokana na pia watu mbalimbali ambao pia walikuwa wakizungumzia katika hilo. Picha hili ni picha la kipambano ambalo ukijaribu kuicheki ni moja kati ya picha nzuri sana la Kimarekani. Ni filamu ya drama ya mwaka 1980 ambayo iliongozwa na Martin Scorsese na kuigizwa na nyota Robert De Niro, Joe Pesci, Kath Morite, Nicholas Colasanto, Teresa Saldana na Frank Vincent, wote wamehusika katika movie hii. Ilitoka tarehe 19 Disemba mwaka 1980 huko Marekani, huku director akiwa ni Martin Scorsese. Ilitolewa na Raging Bulls katika story hiyo hapo, ambapo movie hii iliitwa jina la My Stories ila imebase kwenye Raging Bulls na ina muda wa saa 1 na dakika 29. Hii ni single movie. Basi sina la ziada kwa leo. Naitwa Jason Poto, tukutane muda na saa mwingine. Kipindi chetu cha film review tuko bomba kabisa na tunanona na tunanoma, tumewaka na tunawaka kinoma noma. Sina la ziada kwa leo, tukutane muda na saa mwingine.